Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Vita ya kimbinu kwa sisi mashabiki au kwa sisi watu wengine ambao ni mashabiki wa mbinu, hii ni mechi ambayo nafikiri tutaenda kuenjoy.
Okay.
Yes, tutaenjoy vita ya kimbinu kutoka kwa Fadlu Davids ambaye huyu anatoka South Africa, lakini Master Miguel Gamondi ambaye huyu anatoka Argentina. Fadlu ukimsikiliza anachokizungumza kuelekea kwenye mechi, anazungumza kuhusiana na total dominance, sio?
Yes.
Anazungumza kuhusiana na total dominance kwamba amejiandaa kwa ajili ya kwenda kuwa dominate Young Africans.
Yes. Kwenda kuutawala mchezo.
Yes, kwenda kutawala mchezo. Na tukizungumza kuhusiana na dominance, maana yake ni kwamba unakwenda kuwa na kiasi kikubwa cha umilikaji wa mpira, si ndio?
Ndio.
Lakini pia una limit kiasi cha mpinzani ambacho anapaswa kuwa na mpira, si ndio? Hiyo ndio total dominance. Wewe utakuwa na mpira kiasi kikubwa, lakini hutaki mwenzio awe na hiko kiasi kikubwa cha umilikaji, maana hapo unakuwa umemdominate.
Wa mpira.
Sasa anazungumza hivyo kwenda kucheza na timu ambayo over the years, misimu mitatu hapa, Young Africans hiyo ndo shughuli yao. Unakwenda kukutana nao, wanakufunga, lakini pia wanakudominate. Master Gamondi anakwambia we play as we train, si ndio? Tunacheza mechi kama ambavyo tunafanya mazoezi. Umeelewa? Kwa hiyo battle iko hapo,
Yaani utamu wa mechi Wilson ana uimagine itakuwaje?
vita kubwa iko hapo. Yani kwa Yanga, kwa timu ambayo imetawala ligi kwa misimu mitatu na kwa quality ambayo iko nayo, you are talking kuhusiana na Chama Clatous, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, Clement na hao wote ambao Yanga wako nao, lakini Fadlu anakuambia mimi hawa nataka niende nikawa dominate.
Yeah.
Sijui itakuwaje.
Mimi nakwambiaje kuelekea mbali na hilo la wao kama wekundu wa Msimbazi Simba kuingia kwenye huu mchezo wakiwa wanahitaji zaidi kwenda kuutawala mchezo, lakini kwenda kuwadhibiti Young Africans ambao Mwalimu Fadlu amezungumza vizuri namna ambavyo wana uwezo mkubwa wa kuweza kukabia juu. Yaani Yanga ana uwezo wa kuja kukabia juu, ana uwezo wa kufanya kila kitu ambacho anataka kukifanya uwanjani, lakini wao jukumu kubwa ni kuhitaji kuingia kwenda kuutawala huo mchezo. Mbali na hilo, amezungumzia kuhusiana na ugeni wa wachezaji wake. Anasema wachezaji wake wengi ni wageni wa dabi. Hii maana yake Abisai Stephen JR ameanza pia kueleza namna gani ambavyo mechi hii pengine kwake itakuwa ngumu kwa sababu still bado wachezaji wake ni wageni na hawaifahamu vizuri adabi hii ya Kariakoo.
Ukitaka kufanya vitu vingi kwenye dabi ndio unaweza ukaanza kuangalia nani mwenyeji nani mgeni. Lakini ukitaka kuamua matukio ambayo yataathiri matokeo, ishu ya ugeni sio ishu sana ya kuongelea. Nitafafanua. Ukitaka mchezaji awe comfortable kuliko kawaida,
Karibu.
Ndio.
awe amezoea mazingira ghafla ya pressure ya watu kujaa uwanjani, hapo utazungumza ugeni wa mchezaji. Ila kama una game plan na unaamini kwenye kiwango cha mchezaji wako, no matter ni mgeni au sio mgeni, hawezi kushindwa kuburuza pasi kwenye dabi, hawezi kushindwa kutap in kwenye dabi kwa sababu ni dabi, hawezi kushindwa kufanya turnovers, hawezi kushindwa kukaba kama ulivyomueleza, kwa sababu yeye anacheza mara ya kwanza, kwa sababu mpira unabaki kuwa ule ule, itabaki mambo ya saikolojia tu kudili na hiyo atmosphere ya nje ambayo wengi wao wamecheza mchezo wa kwanza wa Yanga, umeelewa, na Simba alipoteza, na wengi walikuwa wapya, na wengi tulisifu kwamba Simba imeimprove. Kwa hiyo kwenye hoja ya ugeni kwake sioni sana, ila ameimprove vitu vingi baada ya ile dabi kuchezwa mwezi wa 8, tunaongelea huu sasa mwezi wa 10. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi wanasubiri kukiona, ambacho ukikisikiliza kinawapa Simba matumaini sana ya kutembea kifua mbele.
Ndio. Kwamba
Kama Fadlu Rahman Davids alikaa almost karibia tu mwezi akapata dabi yake dhidi ya Yanga na akafungwa bao moja na akabato kwenye baadhi ya maeneo off and on the ball kama vile tulivyokuwa tunaona hapa.
Swali linabaki, what if ameshakaa sasa mwezi wa 9 kamili, wa 10 kamili, wa miwili plus na ule ambao walikaa mitatu unaenda minne, atakuja na Simba yenye taswira gani? Hilo ndo swali ambalo wengi wanasubiri kulijibu kupitia huo mchezo. Kama tu mechi ile aliweza kunotice weakness za Yanga na ubora wao, akaenda akawapa maswali magumu.
Kwa muda
Mechi ikaamuliwa kwa bao moja ambalo lilitokana na quality ya Yanga, yes, lakini kwa upande wa Simba lilitokana na miscommunication and defense, kwa sababu Shomari aliwaacha Prince Dube kuwa onside. What if lisingetokea afu mechi kabaki kama ilivyo, tungezungumza dakika 90 0-0 afu angeenda penalty, huko ingekuwa issue tofauti. Kwa hiyo watu wa kiu kiko hapa sasa. Ukiitazama Simba ya Fadlu tokea mwezi ule wa 8 kwenye dabi iliyopita, kuna baadhi ya individual performances zimeongezeka za wachezaji. Nitawataja, mmojawapo ni Jean Charles Ahoua ambaye ametoa assist 4 so far na goli moja. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye ameimprove kwenye kiwango, si ndio? Mechi iliyopita hakuwa tishio kihivyo, lakini kwa wachezaji ambao wameendelea kuimprove ni pamoja na Debora Fernandes Mavambo. Sasa confidence ameishika vizuri sana kwenye timu, lakini mtu kama Abdulrazak Hamza hakuwepo kwenye ile dabi, lakini ameimprove kwenye timu. Ahmed Ally amesema amefanya mazoezi. Sasa swala la kutumika ni swala la coach mwenyewe. Lakini ukimwona mtu kama Leonel Ateba hakuwepo kwenye dabi, lakini ameingia kwenye timu ya Simba, ameanza kuwafungia magoli. Mechi ya kirafiki tu ya Al Hilal Omdurman amefunga, mechi ya Al Tripoli amefunga goli dhidi ya Coast, amefunga goli tena. Kwa hiyo ana magoli 4 dhidi ya Azam. Kwa hiyo tayari wana Simba wanaona individuals kama hizi zitawapa kitu baada ya ile mechi yao iliyopita.
Kwa tafsiri yako kwamba hawa ni wachezaji ambao umewataja Bisai, ambao Simba anaingia kwenye huu mchezo akiwa na jeuri kubwa ya kuona namna gani ambavyo pengine atakwenda kuwapatia matokeo. Mzee wa Jambia, tubaki hapa hapa wakati akianza kuwazungumzia wachezaji wa Simba, tuna ufahamu bora na uwezo mkubwa wa wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Mwanzoni mwanza kuwataja hapa kina Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Master Key Stefan, umemtajia Clement Mzize. Natamani sasa twende tukaitazame ile bato ndani ya uwanja ndani ya dakika 90 tutaweza kuona ubora katika maeneo yapi hasa?
Ubora utakuwa all over the pitch, si ndio? Inategemea ubora kwenye kila eneo la kiwanja. Yaani unapozungumza quality ya hii mechi unaanza kuzungumza kuanzia quality ya goalkeepers ambao wako kwenye milingoti ya timu zote, si ndio? Maanake unazungumza quality ya build up. Kwa muda mrefu kwenye ligi yetu tumezungumza kuhusiana na transformation ambayo Djigui Diarra ameileta kwenye ligi, kuwa na golikipa ambaye pia ni mzuri kwenye kutumia miguu yake, si ndio? Ameleta hiyo, lakini nao Simba wamekwenda kufanya transformation ya eneo lao la goalkeeping. Pin-Pin Camara sio tu ni short stopper, yani kwamba goalkeeper wale mnasema anadaka kama nyani, umeelewa? Kwa hiyo Pin-Pin Camara anaanza kuwa anadaka kama nyani, si ndio?
Ndio.
Lakini pia when it comes kwenye kupasia ana uwezo mkubwa sana wa kupasia. Kwa hiyo unapozungumza Yes,
Tunaita bora. Afu tuna ule msemo tunasema kipa London.
Ndio. Kipa?
Kipa London. Kwamba anacheza ndani yani.
Anacheza au outfield.
Outfield, yani.
Si ndio? Kwa hiyo ukianza kuzungumza quality ya hizi timu unaanza pia kwenye hayo maeneo ya magolikipa wote wawili, si ndio? Lakini kwangu naona timu ambayo itakuwa na asilimia kubwa ya kuondoka na alama tatu ni ile timu ambayo itajizatiti sana kwenye namna ambavyo inajilinda, kwa sababu I believe timu zote mbili zina quality ya kwenda mbele, si ndio? Timu zote mbili, coaches wote wawili wana falsafa ya kuattack, attack, attack, attack.
Wanapenda kucheza.
Kwa hiyo ziko nyakati ambazo Simba italazimika kuzuia deep kwa sababu ya technical quality ambayo Yanga wako nayo. Lazima watawasukuma Simba tu waenda kazuia kwenye goli lao. Kwa sababu ya technical quality ambayo Simba wako nayo, ziko nyakati ambazo Yanga watalazimika kuzuia deep.
Course ni wazuri sana kwenye kuanza kukaba juu, lakini kwa technical quality ambayo Simba wako nayo kwenye kutoka kuanzia kwa pin Kamara, lazima ziko nyakati ambazo Yanga na wenyewe watalazimika kuzuia deep kwenye boksi lao. Na so far kwa mechi ambazo nimeona kwa timu zote, kwa Simba nimeona mechi hizi 5 za ligi plus mechi za kimataifa, lakini kwa Young Africans nimeona hizi mechi 4 za ligi plus mechi za kimataifa. Esther, timu zote zinampa nafasi mpinzani, yani timu zote zinatoa nafasi ya kufunga.
Na